La yatiyanna ala nnasi zamanu, zitakuja zama kwa watu, la yubali almar'u, hatojali mtu katika zama hizo, bima akhadha almal, kwa nini amepata ile mali au ameichukuaje ile mali, amin halalin am min haramin, je, inatokana na halali au inatokana na haramu. Maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu Waislamu, tunayaona leo katika maisha yetu ya kila siku, katika vichumo na mapato ambayo tunayapata. Na saa ingine unazungumza na mtu, unamzindua mtu mpaka anakuwa mkali kwamba haiwezekani bwana, hii itakuwa sio dini sasa, kila kitu haramu. Sasa sio mashekhe walioharamisha, ni Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha, lakini kutokana na kukithiri kwa kuingiliana kati ya halali na haramu, mpaka mtu anaona kwamba haramu ni halali na anaitetea tena kwa nguvu kubwa sana. Machumo yetu ndio yatakayetuhukumu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mahangaiko yetu hapa duniani kwa ajili ya familia zetu, watoto wetu, mustakabali wa vijana wetu, kuwawekea akiba nzuri, je, yanatokana na vyanzo halali au vyanzo haramu? Ndugu yangu Muislamu, ukiwa ni mfanyakazi ofisini, angalia sana kalamu yako isiongeze masifuri kwa ajili ya kumuibia mwajiri wako. Angalia sana cheo chako, usikitumie kudhulumu watu haki zao na kuwapa watu wengine kwa sababu ya nafasi uliokuwa nayo. Angalia sana muda wa mwajiri wako. Ukiwa unaingia kazini saa 1 unatoka na unasaini kwamba umekaa masaa 8, yote hilo ni pato haramu kwa sababu umedanganya. Ukiwa fundi wa aina yote, angalia kazi unayopewa, na hii imekithiri katika jamii yetu, hususan kwa mafundi wa aina zote, kudanganya katika idadi ya vifaa. Unampelekea fundi gari lako, badala ya kulifanyia service anarudisha oili ile ile. Hilo ni chumo la haramu. Vyovyote utakavyojiona wewe ni mjanja, umepata faida, unahesabu zile fedha, lakini ni chumo la haramu kwa sababu umemwibia mteja wako, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesajili wizi ule. Ukiwa ni mwajiri, lakini vile vile angalia haki za waajiriwa wako, haki za malipo yao, jasho lao, kwa sababu jasho lao ni sehemu ya pato lako wewe. Unapowadhulumu katika jasho lao, maana yake unakula haramu. Ukiwa mfanyabiashara, usifanye ghish katika biashara yako, kuficha aibu za bidhaa uliyokuwa nayo, kwamba hii ni bidhaa nzuri, alafu ukaiapia na viapo vingi sana. Mtu ambaye atakuwa anaapa kiapo cha uongo katika bidhaa, basi huyu amelaaniwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na hatomwangalia siku ya Kiyama. Kwa hiyo uwe mkweli katika kuelezea bidhaa yako, hapo utakuwa umechuma chumo la halali kwa sababu umeweka wazi, umeweka bayana. Kuuza bidhaa haramu kama vile pombe inafahamika, hii ni haramu. Hata kukodisha nyumba yako kawa ni grocery, hii ni haramu. Hata kuuza mavazi yanayoshabikia masuala ya kamari, yanayohamasisha kamari, watu wamehalalisha. Ukiwaambia wasema hapana bwana, huu ni ushabiki wa mpira tu, lakini kuna kamari pale. Kwa hiyo masuala ya haramu watu wanataka kuyafanya halali kwa sababu ya maisha ya dunia na mapenzi ya dunia. Kuuza ambacho ukimiliki, hii ndugu zangu imeenea sana mitandaoni. Vijana wengi leo anafungua peji yake katika Instagram, anaingia katika peji za mathalan Alibaba na peji zingine ambazo wanauza bidhaa, ana download kule material mbalimbali, alafu anaziweka katika peji yake, alafu anaweka namba yake ya simu, alafu anasema anaitaka bidhaa hizi anipigie simu na atoe oda, alafu anaweka cha juu kama 20%. Yeye hamiliki, hana leseni, hana duka, lakini akipewa oda anaagiza Alibaba, wanamletea na yeye anachukua anamletea mteja wake. Hii ni haramu kwa sababu unauza usichokimiliki. Labda uombe kuwa ni agent, so mimi naomba niwe agent wenu, nitawauzia bidhaa zenu na nitaongeza pasenti fulani katika bidhaa kwa ajili ya faida yangu. Akisema tunakubalia, hiyo ni biashara halali, umekubaliana na mwenye mali. Lakini wewe mwenye mali hana taarifa, wewe unauza huku kwa jina lake na unaongeza pasenti, hiyo haifai kwa mujibu wa sheria za Kiislamu, na imeenea sana kwenye mitandao, na kila tunavyoambia vijana na dada zetu na mabinti wasifanye biashara hiyo, wanaona kama unawaingizia ugumu katika dini, kitu ambacho si sahihi. Kufanya hivyo ni kukanusha kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mwenye kukadiria riziki, wakati msingi wa itikadi ya kila Muislamu anaamini kwamba Allah ndiye mwenye kukadiria riziki ya mja, sio kwa sababu ya ujanja wake au juhudi zake au maarifa yake. Kwa hiyo tukiwa na itikadi hii, fanya biashara yako ya halali, riziki yako atakuletea Allah Subhanahu wa Ta'ala ya halali. Chumo la haramu ni sababu ya mikosi hapa duniani, ni sababu ya kuondokewa na baraka katika maisha yako. Kila unachokipata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajalia katika nafsi yako kuwa hakitoshi. Kwa sababu gani? Umeingia katika chumo la haramu.